Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumanne Julai 4, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, klabu ya Yanga inataraji kuondoka nchini kesho Jumatano Julai 5 kuelekea nchini Malawi walipoalikwa na rais wa nchi hiyo Lazarus Chakwera kwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullets, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea miaka 59 ya uhuru wa taifa hilo. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema kuwa hiyo siku ni muhimu kwao na hivyo wataenda Malawi wakiwa na makombe yao yote na medali walizotwaa msimu uliokwisha. Pia rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amealikwa kama mgeni wa heshima wa sherehe hizo. Pia Kamwe amewatoa hofu mashabiki wao kwa kusema hawajafungiwa kusajili na shirikisho la soka duniani FIFA kama taarifa zilivyoenezwa katika mitandao. Na klabu ya Simba inataraji kwenda nchini Uturuki kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi ya msimu ujao kwa muda wa takriban mwezi mmoja. Hapo jana baadhi ya wachezaji wa Simba walianza kufanya vipimo vya afya, zoezi ambalo litaendelea tena leo katika hospitali ya Muhimbili kabla ya kuingia kambini kujiandaa na msimu mpya. Kuhusu usajili, afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali amesema wiki hii watamalizana na wachezaji wanaowaacha, kisha watatangaza benchi zima la ufundi mbadala wa wale walioondoka. Baada ya hapo ndio wataanza kutangaza wachezaji wapya waliowasajili kuimarisha kikosi chao. Sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Cesc Fabregas amestaafu soka akiwa na umri gani na ameshinda mataji mangapi? Najibu ni Fabregas amestaafu soka na miaka 36 akiwa ameshinda jumla ya mataji 17. Na kati waliopatia swali kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Kileo Bosco, Teresia Joseph na Manase Mgina. Sasa tuangalie quiz ya leo inayouliza Mohamed Kudus amepata tuzo gani ya soka nchini Ghana mwaka huu? Unaweza kujibu swali kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utapata kesho hapa kwenye Dondoo za Michezo. Kwingineko, klabu ya Manchester United imewasilisha ofa ya euro milioni 40 sawa na shilingi za Tanzania zaidi ya bilioni 105 na milioni 600 kwa klabu ya Inter Milan kwa ajili ya kumnasa golikipa Andre Onana, lakini wanaweza kuongeza ofa hiyo kama itagonga ukuta. Na klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia baada ya kukamilisha usajili wa Marcelo Brozovic kutoka Inter Milan, sasa wako kwenye mazungumzo ya kujaribu kumsajili Sadio Mane kutoka Bayern Munchen ya Ujerumani. Na ligi kuu ya Ufaransa Ligue 1 imetoka nje ya ligi tano bora za barani Ulaya baada ya kushuka kutoka nafasi ya 5 hadi nafasi ya 7 nyuma ya ligi ya Ubelgiji na Uholanzi, huku klabu ya PSG ikilaumiwa zaidi kwa janga hilo, na huenda ligi hiyo ikaporomoka zaidi kutokana na kukosa ushindani katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na katika michuano ya Wimbledon leo Jumanne ya Julai 4 kutafanyika hafla ya kusherehekea mafanikio ya gwiji wa tennis Roger Federer ya kutoa mataji 8 ya Wimbledon kabla ya kuanza kwa michezo ya leo ya mashindano hayo ya tennis yaliyoanza jana Julai 3. Federer anapewa heshima hiyo ya kusherehekea mafanikio yake akiwa ndiye mchezaji aliyeshinda ubingwa wa Wimbledon mara nyingi zaidi kwa upande wa wanaume. Nyota huyo wa Uswizi mwenye miaka 41 alitangaza kustaafu tennis mwezi Septemba mwaka jana, na rekodi anayoshikilia inaweza kufikiwa na Novak Djokovic endapo atatoa taji hilo kwa mwaka huu baada ya hapo jana kushinda mchezo wake wa kwanza dhidi ya Pedro Cachin wa Argentina kwa seti 6-3, 6-3, 7-6 na 7-4. Kwenye upande wa touchline leo tunaangazia baadhi ya timu za ligi kuu Tanzania bara zikiwa katika maandalizi ya kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi.
Bana, vilabu vya ligi kuu Tanzania bara vimeanza maandalizi na tumeshuhudia kwa upande wa Simba wakitangaza pre-season yao itakuwa kule nchini Uturuki, wakati Azam FC wao tarehe 9 wanatarajiwa tuondoka nchini kuelekea kule nchini Tunisia ambako wataweka kambi yao ya maandalizi, na Singida Fountain Gate nao pia wataelekea nchini Tunisia. Lakini kwa upande wa Young Africans wao mpaka hivi sasa wanasema pre-season yao inaweza kufanyika hapa hapa Africa Town Kigamboni. Kwa hiyo watasubiri kocha Gamondi atakapokuja atazungumza kitu gani, kama anataka kubaki hapa nyumbani Tanzania au naye pia ataprefer kwenda nje ya Tanzania kwa ajili ya kuweka pre-season. Kwa hiyo huu ni utofauti wa Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Fountain Gate na vilabu vingine. Unaweza kuona wao wameanza maandalizi mapema, lakini pia wanaenda nje ya Tanzania. Ngoja tuone namna ambavyo msimu utaanza, nani ambaye pre-season yake itaonekana imezaa matunda.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.